Hilo ni kweli, hiyo kweli ni changamoto.
Hiyo ni changamoto.
Hapa kuna moja
Kwanza siku nzuri za Jumapili.
Mzee wangu, hilo unaloliongea tukupingi, ni kweli kabisa, lakini pia haya maisha yetu na unajua serikali nao wana akili, yaani wanatufanya tunakuwa watafutaji sana wa maisha. Hali ni ngumu kuliko hata kwenda kusemea matatizo yetu.
Wanatuweka bize sana.
Maana yake tungekuwa maisha yetu ni marahisi, watu tungeweza kutoka, lakini maisha umeshatokea magumu. Wewe ukiamka asubuhi ufikirii chochote, unafikiria kula.
Unafikiria kula watoto wako.
Kwa hiyo mtu kama hicho unapokuja kwenye mkutano huwezi kuja, unafikiria mimi
Changamoto
Nitakula nini?
nitakulaje, nikienda kule nitakula nini? Ya changamoto hizi tunakutana nazo, unakuta mwingine anakuambia nikija utanipa hela.
changamoto kweli zipo.
Umeona?
Na ndio maombi mengi sasa hivi.
Ifike mahali
Sisi wengine kwenye vyama tujaanza leo. Mimi mkazi wa Mbagala Kiburugwa. Ukisikia Mbagala Kiburugwa watu wanaongoza kata zote. Sisi ndio mko wapambanaji pale. Umeelewa? Lakini baada ya miaka kadhaa ya katikati hapo sisi wengine kwa hii siasa inatuumiza. Hao wenzetu wanakwenda na maslahi yao. Mnampigania mtu anakwenda bungeni, alafu baada ya siku mbili tatu kwamba mimi naona kwamba tumepotea
Nimeunga juhudi.
Naunga juhudi.
anaondoka zake. Nikaona yeye sisi bora tuachane nao watu tutafute nini maisha yetu watoto wetu. Sisi umeelewa? Sasa wanapokuja sisi tukiangalia kwenye siasa tunaingia moja kwa moja wengine. Sio tembea kwa mguu mpaka Mkuranga. Sijawahi. Basi unaona.
Anakuza Kiburugwa ni kweli, mimi sasa Mbagala.
Sisi tunakumpokea mtu Mkuranga ado ado tunaondoka nyimbo yetu hiyo mpaka Mkuranga.
Na kina Omar Constantino hiyo.
Tunakwenda na tunarudi. Umeona? Alafu mtu tunakaa naye Buguruni anakuambia maneno haya hili hili lile.
Hiyo kafu kafu kweli.
Umeelewa? Matokeo yake anakukimbia mimi mpaka nitaka kutoka mchozi. Lakini kuna hii siasa, huu sio mtume wala sio dini. Nikae na angalia maisha yetu. Kwa kweli huko kusema kiburi, lakini mnaangalia na muda wetu wa kwenda huyu Jumatano, mtu pengine tunataka kusaliti. Sasa kaandika jina hapo ile msinione. Bwana mkubwa yule nimekosa jina lake, muone yule mzee.
Nguni yule mzee.
Kumbe maisha yangu yashangilia kwenye ugali.
Bora useme unaenda lakini usiandike jina.
Ewa.
Sawa, tumewaelewa jamani, lakini pia tunakukaribisha ACT Wazalendo, usikate
Umeelewa eh? Ah, karibuni sana.
Kama
tamaa.
Tukupe kaa, usikate tamaa mzee.
na hiyo sio nimetoka kaka.
Si wote wanaotuona 90%
Kwa sababu ukikata tamaa wewe, sisi vijana nao na nyie ndio walimu
tunapambana.
Hao wazee wetu ndio wanatuangusha sana.
wetu sisi.
Sisi tunapambania usiku na mchana, tunakesha. Unakumbuka yule wa Kinondoni yule, watu walikesha pale manispaa.
Maulidi Mtolea,
Umeelewa? Watu wanapambana.
watu wamekojoa mikojo
Temeke
Tulipambana
kwenye
wanamtolea.
na yule ustazi nani yule Mbagala yule nani yule.
Tolea,
Kondo Bungo.
Kondo Bungo yule. Hatari.
tupo naye huko.
Umeelewa? Ah, msiletee watu kama wale. Mpenda pige debe mtu.
Ila she kutokana na yale aliyojitokeza uchaguzi ulioisha, nyakati zilizoisha, viongozi wetu wamejifunza.
Na.
Sidhani kama yatatokea kama hayo tena, basi watakuwa tayari wametukatisha tamaa vijana wa Kitanzania.
Wamesema majuo za kigeni.
Haya bwana, karibu tunashukuru.
Haya, asante.